Ah, se.
Muda wa kuzurura.
Kuzurura nenda.
Hmm?
Nizurure nenda.
Ah, sehemu yote.
Ah, sasa mimi sio mtu wa mifumo hiyo.
Eh,
Yaani siwezi tu eti nikaamka afu niende sehemu yoyote. Unatakiwa uwe na plan.
Plani.
Yaani uwe na mchoro tayari kwamba kesho pakikucha nitakapopewa uzima kuna 1 2 3 4 5 6 nitakao nivitekeleze. Yaani utakiwa eti uamke afu sehemu unaenda kuzurura, unazururaje? Una shughuli?
Ah, sasa sio kila mipango inaandaliwa, mingine inakuja,
Mipango yote inaandaliwa, ndio maana ukawa mpango.
mingine inatokea hapo ndo mpango.
Ah, hakuna kitu kinachotokea tu. Yaani chochote unachokiona kinatokea tayari kilipandwa, kiliandaliwa, ndio maana kinatokea. Wewe hujapanda kitu alafu kichipukie, kinachipukia, kinachipua nini?
Sasa kwani hamna mimea inaota yenyewe?
Nini?
Mimea hii
Inaota yenyewe kwa sababu ardhi ina rutuba, yaani bado kuna kitu kiliandaliwa.
au vipi?
Eh.
Yaani kwamba hamna mipango inayojitokeza tu.
Hakunaga. Ukishaona mpango huo, mpango ulikuwa na mkakati, uliandaliwa.
Ah.
Eh, wewe tu una future, una hiki wala hiki, unataka ufanye vitu we, hamnaga kwanza kitu kama hicho.
Umesikia bwana, vichenchi vinalialia hapa.
Ah. Eh.
Aha, mwenyewe nilikuwa nataka eiza hapa, sijui niingie wapi hapa.
Mbona nini?
Da, uje mama, amka hapa, kichwa kinauma, kichwa kinauma.
Tafuta, tafuta.
Kwa sababu gani? Ule usiku
Safi kwema. Tafuta pa kuingilia.
mwanangu, nimekaa zangu pale hivi, sina hili wala lile, naona meseji, unajua zile meseji mwanangu, mtu analia anarukwa na nini, unajua zile.
Eh.
Nikasema ngoja nitume kiasi kidogo, lakini bado changamoto hii ipo. Kwa hiyo mimi nataka ni force hapa kiasi chochote nimtumie ule demu
Kumbe wewe mapambano yako yote hapo ni mwanamke.
ile
Nani?
sina
Yule mweusi.
kwa hiyo nataka niseti kwanza angalau bado si ndo natengeneza mifumo
Ushamla. Ndio unatuma hela. Na umepanga kiasi gani mwisho?
mwisho kiasi gani vipi?
Mwanaume ukiona anatoa hela kwa mwanamke ambaye hajamla, tayari ana kima. Yaani mwanaume achunwi. Yaani tayari ana kima.
Ana
Yaani ukiona umekula laki ukaliwa, basi plani ilikuwa kwenye laki. Kwa hiyo wewe unatakiwa utenge kwamba huyu atakiwa kutoboa 50,000 awe tayari kaliwa. Unatakiwa uwe na sababu hiyo. Wanawake sio watu ambao unaweza ukawapa hapa watu hela. Kwanza wanaga shukrani. Mwanamke unamfanyia kila kitu alafu bado anakuambia ni mimi hujawahi kunisaidia kabisa. Yaani mimi nina bahati mbaya toka nikutane na wewe hujawahi kunisaidia, alafu hapo ukiangalia sasa aliumwa, kodi ulilipa wewe, sijui nani anaumwa ulituma wewe, sijui mtoto kafanyaje wewe, sijui nini nini wewe, lakini bado anakuambia kabisa kwamba hakuna. Kwa mimi wanawake nawaangaliaga tu.
Sasa mimi si ndo nipo kwenye nanilii.
Usimhudumie mwanamke kama hujamla.
Mimi natengeneza kwanza mifumo.
Kula. Sasa hiyo mifumo yako unavyotengeneza, kuwa na maximum, kuwa na bajeti kamili kwamba bwana mifumo hii inatengeneza kwa 70,000. Wewe vipi? Cheza kwenye laini yako. La sivyo utakuwa kama mpumbavu bwege mtuzeni.
Sasa wewe huwezi ukapanga kama hivyo, kwa sababu kila siku labda unakuta mtu anakuja na changamoto mpya na nini.
Da.
Kwa hiyo huwezi ukasema eti hesabu ni laki, wakati vipengele vinakuwa vingi au vidogo.
Bro, bro, nisikilize, nisikilize bro, nisikilize, nisikilize. Kwanza unatakiwa sio kila hela unaombwa unayo
Ndio.
unavyotaka kulifanya jambo la kwako. Alafu lazima uwe na hesabu nalo. Tenga hela, tenga na muda. Hivyo vitu ndio vinafanywa hivyo. Wewe mpaka lini utakuwa mjinga mjinga?
Tenga hela, tenga na muda. Yaani ni mtenge hela.
Na muda.
No.
Lakini usimpe hela mwanamke kama hujamla. Hata mara moja, huo ujinga usifanye tena.
Sasa unamlaje bila kumpa hela na wewe nanga bwana?
Aya, aya.
Lazima mtu unakuwa unampelemba kama pale kaomba luku sawa, hapa sijui ana kipengele gani sawa. Mwisho wa siku hata nikimwambia aje anakuja.
Bado hapo gesi haijaisha. Hapo bado gesi haijaisha. Yaani ujue wewe mweo.
Wewe hapo juu mweo, nisikilize, nisikilize sasa, mimi nakuelekeza hivi.
Mi sio mweu bana na wewe. Wewe tatizo unataka kumpeleka mwanamke kwa njia ya ubabe, afu vitu havitakiwi kama hivyo.
Sawa sawa, mimi nakupa ishu moja nyepesi sana.
Umeona?
Wewe si umeweza kutoa hivyo kama hivyo, unaweza kumtumia tumia.
So natoa mimi mwenyewe sina narekebisha mfereji.
Si umeona huo mfereji unaotengeneza? Sasa ukitaka mambo yasiwe magumu, ukitaka mambo yasiwe magumu, wewe fanya kitu kimoja. Sawa. Si umetuma luku? Sawa sawa. Mita si unayo?
Ndio. Ndio.
Ulituma umeme wa shilingi ngapi?
Jana ametuma 10,000.
Haya, tuma umeme wa 20,000. Sawa sawa. Afu mcheki muulize gesi ipo. Jaza gesi 23,000. Alafu unachokifanya sasa, hiyo usiulize. Unaenda kuchukua mchele kilo 20, kilo bacha unga kimoja, maharage kilo 5, afu unamwambia njoo uchukue. Afu mpe, afu usizungumze naye chochote. Usizungumze naye chochote.
Alafu
Basi message inakuja uko wapi?
ndo namba
Basi anakuja Haya.
sasa naye hivyo vitu vyote hawezi kukurupuka tu hivi.
Aya. Wewe mpaka sasa hivi umetoa shilingi ngapi?
Basi.
Kumbuki. Si unaona sasa? Lazima uwe na hesabu na hela yako. Yaani ile hela inatengwa. Ile hela itoki tu mfukoni, itakuuma, inatengwa. Yaani kwamba 150,000 hapa papo, hii kwa ajili ya mtu fulani. Ndio tunavyofanya. Wewe unatoa hela kibwegebwege rafiki yangu. Wewe hela zako hazina kazi eh? Eti.
Hela zina kazi ila sasa hesabu unazonipa wewe.
Sasa kwa nini unatoa kibwegebwege? Ah. Yaani wewe bwana wewe. Pale kwa si wana wadogo zake. Ah, si unaona sasa issue ilikuwa nyepesi. Siku kwenye mizunguko yako unanunua box moja la Ivory 1800 sio 2000, leo unalipeleka tu. Muda wote watoto wanakutaja wewe. Yeye ndo anaona sasa huyu ndo mwanaume anapenda watoto, ananituzia wadogo zangu, kumbe una jambo lako. Haya.
Uko wapi na nini?
Sasa wewe endelea tu. Endelea kujihangaisha.
Kwa kumbe ndo formula unazotumia hizo.
Sio ninazotumia ndo zinazotumiwa na wanaume wote. Umeona hata wadada. Unaona mkuta mtu maisha hana, kapangiwa nyumba milioni 2 ili inalipiwa miezi 6. Lakini miezi 6 wanapiga watu hawa. Kila mtu analipia miezi 2. Wewe vipi? Kwa sababu wale wanakuwa wanachanga. Hiyo sasa sana watu wa Kinondoni sasa wanafanya. Na sasa hivi watu wanachukulia nyumba Bali Bichi, Mbweni huko. Watu ndio wanachukua nyumba kule. Nyumba milioni 3, nyumba milioni 4. Mtu analipiwa miezi 6 pale bwana, ila kwako. Oh, sponsor anajipigia, akiona sasa hapa tayari kashazoea. Ndo anamshtua mwenzie ambaye wewe unamuona kama shemeji, mlikuwa mnakunywa wote nini nini nini. Ndo hapo ukipiga simu upokee, upokee, anapigiwa jamaa anapokea, vipi jamaa uko busy sana, sema usijali changamoto nini tu fix. Hapa mimi kwa siri nataka niende saluni, sawa, na kuwekea milioni 2 tap. Leo na muda tuonane. Haina shida, hebu njoo tulizungumze hili swala, umeisha. Yule anakuwa mpenzi mpya, anapiga anapiga anapiga, yule papo unakutana na yeye, anakutanisha na mtu mwingine. Yule mtu ukikutana naye ndo naye anakuzoea, mnakuwa mnachati. Bwana utoke tupate moja moto moja baridi. Mpaka ule wa mwisho ule.
Wote wanalipia kodi.
Hapo sio wale wanakuwa na kikundi kabisa. Yani sasa hivi kuna baadhi, kuna sehemu wao wanakuwa na kikundi kabisa, wanachanga. Bwana hapa sasa hivi hapa nani? Bwana sasa hivi yule. Basi unapigwa. Bwana sasa hivi nani? Sasa hivi yule. Basi unanyoshwa. Kwa hiyo sometimes ni mbinu tu hizi. Kwa hiyo usipende kumpa hela mwanamke kama hujamla. Kwanza dharau, yeye mwenyewe anakuona wewe kaka Mkatoliki.
Basi sawa, nipe 10,000 basi. Nipe 10,000.
Yaani?
Hiyo nina mambo yangu tu.
Ah, demu mpe bure tu na wewe nikupe.
Simtumii demu.
Ah, hapana, sina hiyo hela.
Kweli tena Nanga.
Sina hiyo hela mwanangu.
Simtumii demu.
Yaani hata ungesema unakata roho, sina hiyo hela.
Acha bwana hizo.
Nini ipo kaka?